Tafuata.
Ni mkubwa.
Kidi bwai.
Ya, mapema tunaona mambo lele lele kama TANESCO.
Mambo lele lele mwanangu.
Wa vipi kama mkubwa? Hivi mama, huyu jamaa waga azungumzie? Maana nikaribia mara mbili mara tatu nakutana naye na ni upo hivyo hivyo. Nikimsalimia anakaza, yani anakaza fuvu. Simuelewa ana shida gani huyu jamaa?
Huyo jamaa hana matatizo yoyote. Sio bubu wala sio kiziwi. Na ana akili zake timamu tu. Hivyo unavyomuona anaishi na mdogo wake na anamsomesha.
Yaani sasa inawezekanaje yani huyu jamaa sio anazungumza, yani kwamba kumsomesha mdogo wake ndo nini? Yani ndo asizungumze na watu? Mimi naona analeta mambo ya ajabu tu yani.
Anayepata nafasi ya kuzungumza naye ni mdogo wake tu. Hapo mwanzo Digala Dumba alikuwa anaongea vizuri sana na alikuwa ni mcheshi na kila mtu. Lakini alipata matatizo na kwenda jela. Alipotoka jela tu alikuta turubai nje ya nyumba yao. Mamake mzazi alikuwa amefariki. Waliopata bahati ya kuisikia sauti yake ni majirani tu waliohudhuria kwenye msiba. Tangu hapo Digala Dumba hakuongea tena mpaka hivi leo.
Ila hapa duniani kuna watu wana historia ngumu, lakini sidhani kama historia yake ngumu inaweza ikawa tishio kwangu.
Kweli mwanangu, lakini kuna watu wamebeba mizigo mizito hapa ulimwenguni. Kila mtu akisema atoe la kwake hapa, hata ya kwako atakuwa madogo.
Na kwangu yule mimi hayawezi. Sikiliza sasa, nipatie sigara kali kwa sababu naelekea ground, nataka nikawashe leo nikirudi hapa kama unavyojua. Mikogo kibao na kutisha na ndevu zake.
Wewe naomba hela.
Sasa mimi na 10,000, labda baadaye nikitoka hivi nitakupitishia.
Kawaida yako kidi.
Za namba mbamba sijarogwa.
Nakujua Ansboy.
Mapema tu.
Ansboy.
Mapema tu.
Dumba mambo. Dumba.
Digala, Digala, Digala Dumba. Changamoto za familia ndo zinafanya ukafanya maamuzi ambayo yaso kichwa wala miguu. Naozea segene.
Kwani wewe ni mtu gani ambaye uelewi? Mara ngapi nimekwambia kwamba mimi sikutaki? Yaani mimi sikuhitaji. Unataka nini? Na isitoshe mimi ni mwanafunzi. Kwa nini unaendelea kunisumbua?
Sasa shida mwanafunzi, kwani mimi sisome? Yaani unaponionaje yani? Mimi mwenyewe nasoma kama wewe, mimi nasoma shule English medium, shule waruhusiwa kusokota rasta. Yaani mimi mwenyewe nasoma. Yaani hapa wote tumekutana kina nani? Wasomi.
Kwa hiyo litakaje utaka niongeeje kuhusu mimi sikutaki wewe? Au nitangaze?
Yaani unitaki badilishe. Iweke nakutaka na nakupenda.
Sasa sikiza nikwambie. Sitaki unifuatilie. Si unanielewa? Na utakaponiona kokote, sitaki uniguse wala ukawa unanisumbua. Si uniongee kwa makelele watoto. Sikutaki!
Ah.
Jamani sikieni, simtaki. Sikutaki sasa.
Ah. Ah, unapiga kelele utakufaidisha watu. Ah, faidisha sasa watu. Ah, faidisha sasa, maliza kama chizi, faidisha sasa. Wewe unafikiri ukipiga kelele ndo nini? Ndio itamaliza nini? Yaani mimi namuogopa nani? Oa mimi nikikwambia nakupenda, yani mimi nakwambia nakupenda nimemaanisha yani hiyo inaishi na tunakaa yani milele na milele daima. Sasa wewe kama unitaki au mambo ya wewe na Mungu wako. Oa mimi nakuta. Afu hivyo yani.
Kiza nikwambie mimi sikutaki, sikupendi na siwezi kuwa na mwanaume kama wewe muone, mshamba.
Ah, usio. Yaani wewe unatukana mamba mtoja uvuka au vipi? Sasa tutaoneshana ni kati ya mimi na wewe nani chizi yani. Afu tutajua kama kweli mapenzi hisia au mapenzi usela yani. Wewe ulimu unataka kunijezea watu mwanangu. Hi. Hi. Oya. Oya. Tutajuana. Oya mwanaume aongei sana, mimi si mbitala bosi umenicharazia hapa. Hi.
Ujue kuna mademu wamechanganyikiwa ujue. Huyo kuna mademu kama wanadata hivi kama wanapima upepo.
Ah. Vipi huyo?
Karibu ifi yangu.
Mambo sasa hivi jamani.
Poa.
Poa. Nimechoka hatari.
Yaani kuna mtu kanikera, nimetoka huku barabarani nimekutana naye amenikwaza.
Naye
Simjui, yani ananilazimisha watu ananipenda ananipenda. Na ninamwambia mimi ni mwanafunzi na kakaangu alivyomkali sasa. Na mambo ya mapenzi wapi na wapi?
Kwa kweli una mtihani
wewe.
Ndiye fiamu. Safi tena hapo hapo masuala kakako ndo nimekumbuka. Nimekutana naye. Wakati nakuja kufungua hapa, nimekutana naye, nimemsalimia hata kuniangalia. Sijui ana shida gani kaka yako akiamua.
Sema wewe ndugu yangu. Kakaangu mimi yani mpaka mtaani. Watu malalamiko mpaka wanamuogopa. Yani nafikia hatua mtu akimwona kakaangu utafikiri kaona nini. Ukijaribu hata kusubutu kumwambia tu kaka, jaribu hata kuongea na watu, wewe huo moto wake. Ah, nimeshindwa mimi ndugu yangu.
Na ile midevu yake. Lazima uogope.
Yupo serious muda wote.
Muda wote
Au ana shida yule.
Acheki na wowote. Yaani ni mimi peke yake ndo ninaweza kuongea naye. Lakini nje hapo akitoka hawezi kuongea na mtu yoyote. Ndo maisha yake aliyoyachagua.
Anatisha huruma kwa kweli.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Hatari, yani unajua mimi hata sielewi wifi yangu kwamba nampenda kakako ama namuonea huruma.
Wewe tena.
Kweli, yani sielewi.
Ila mapenzi.
Hatimaye kapendwa. Hajui hapo kama kapendwa.
Wifi.
Ah, niacheni bwana.
Pende kakaangu, labda itatokea siku yeye anaweza akaongea story mambo ya mapenzi.
Na mapenzi haipokuwa na nguvu. Tunashangaa tunachekiwa mtaa mzima hapa.
Takuwa janga la taifa tena.
Tembeza fegi. Baba kupiga mashuti ya asili hapo.
Bila kuchoka, sapota mawe kwa heshima. Roza miguu, roza miguu. Vipi mtoto wa mama? Chewa sio? Acha ndala. Asopo washe kuna ubaridi fulani nahisi. Tembeze basi mwanangu, mpe mashange mawili matatu.
Baridi nuna hapa natembezea sasa hivi. Gari nachukua muda senta.
Ah, unaona hayo maziwa uongo?
Sio maziwa umeambiwa unatembezewa. Baridi chewa. Shit.
Mambo si ndo hayo. Unatoa oki. Kuja kutoa oki. Nakubali.
Alipa sheme.
Oh, system downloaded. Sikiliza. Bado nimekutana tena na Zoom mwanangu.
Ah, imekuwaje?
Sasa itakuwa bila kumwagilia mwanangu. Mtoto kama kawaida kanitolea ubavuni kanitupa nje. Alafu sio kunitupa nje tu. Ana ile kawaida yake akiongea anapiga mikelele nikaona njiani. Tajazia na watu mimi na mikesi yangu kibao. Dete baadaye yafanya nini? Nimemkaushia. Ila hilo mwanangu hilo liko hapa.
Kila siku nakupanga ule mtoto ametesa ubebi na nani anapotaka yeye. Kila siku nakupanga mfanyizie namuonea huruma.
Ah?
Wewe unapiga tu ila ponda achia.
Wewe mwanangu kuna muda mwanangu juu hii. Wewe kuna muda unajua unalikuza jitu mwanangu lilikuwa dogo dogo unalikuza linakuwa hivi unajua eh? Wewe hili hapa limekuwa kama ndalangu kiroho mbaya. Oa, hiyo.
Oa.
Umeongea kipi kwa mwanangu?
Asante.
Wewe sikiliza sana kupanga. Jioni naona kipekee gani?
Sina kipengele familia.
Sasa hapa nakupa plani kama master plan.
Wapi?
Mipangilio kwa lamani.
Asante.
Sikiliza. Leo kama jioni hivi saa 3 usiku. Yule mtoto nataka tumfanye kitu. Oya, yani mpaka mtaa wote akiniona na hizi story zangu. Unajua kabisa hili, unajua hili linapagawa, hili chizi. Yule inabidi tumfunze, yani yule inabidi tumpitie. Shwa kama umeme. Alafu kitu tunachoenda kukifanya, mimi sikulipi.
Unalipa vipi babu? Unanilipaje mimi mwanao?
Wewe unapata la, mimi napata la, shehe unapata la.
Si anapata raha.
Na yeye mwenyewe mfanyia anapata la.
Anapata raha.
Umeona?
Raha jua raha.
Saa 3. Watu tunaenda twende.
Tawala.
Usizingue.
Nisha kukufelisha familia.
Hujawahi.
Oa, tunaenda twendi.
Tunaenda wapi babu?
Bado unazungumzia hapa hujaielewa ama vipi?
Sema wewe.
Sikia niwaambie basi ndugu zangu. Hicho mnachotaka kukifanya sio poa. Mapenzi hayalazimishwi hata siku moja. Kama mtoto amekukataa, achana naye. Mbona mademu wengi mtaani mwanangu?
Anaongea nini?
Sio fresh, mnaambia ukweli, naambia ukweli, sio poa hiyo.
Unajua nini? Haya mambo alishaongeaga before maskani hapa, ndio maana pale kuna bango, oya, anayekuja aje ambaye hataki aende kwa mama yake. She, oa mimi nakuheshimu, sijawahi kukuvunjia. Oa wewe mshenga.
Da, temana na mimi bwana, naambia ukweli sio poa.
Shehe umefuata nini hapa?
Tulia, tulia mimi niseme naye. Umeona huyu? Huyu ni ndezi. Sikiliza nikwambie. Oa wewe kama hutaki kujueni na sisi, tafuta chaka she. Alafu maskani hajalazimishwa mtu, unaelewa? Unasikia vizuri? Oa usichonganishe wauni na Mungu, sawa? Kwa sababu wewe unakuja hapa umevaa nini? Si unajua mambo ya Mungu Mungu, unakuja hapa unataka kutuchonganisha, au sio? Kwa hiyo sisi tunavyotaka wewe utake, au vipi? Oa sasa sikiliza mwanangu, kuleta sabato, umesikia? Kuleta maparoko, kuleta mashe maskani, hizi zinatokana na wewe, ndo watu wako, ndo jamii yako. Oa mimi na jamii yangu, au sio mwanangu? Hawa hapa ndo jamii yangu, mimi naenda nao sawa. Oa maskani pamekushinda. Oa umeona ule mlango ule? Oa umeuona she?
Wewe tena. Yaani ukomi.
Ndo huyo mimi. Hauna nionaje? Hapa sasa nimekuja na sura nyingine. Tulia tukakufunze mwanadamu.
Ulikuwa wapi saizi?
Niko kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako saizi usiku? Hivi unajua madhara yake? Isitoshe wewe ni mtoto wa kike. Kuna mambo mengi sana saizi usiku. Je, kama ukikutana na wauni akikubaka?
Digala, digala, digala dumba.
Mbona unaonekana kama uko sawa? Nini kinachokusumbua?
Niko sawa.
Na kufahamu tofauti na vile ambavyo wewe unavyojua. Kama ukiwa sawa huwa nakujua tu. Hebu jaribu kufichua huo uongo ambao unataka kunificha.
Niko sawa kaka. Najisikia tu vibaya, kichwa kinaniuma.
Ulitumia dawa? Ah, sawa, pumzika.
Wa ninja. Vipi hapa? Kama kawa. Upo kipande kipi kwanza? Nisikilize mwanangu. Wasogea pembeni kidogo tuzungumze. Ishu ya msingi maniga. Okay. Umesikia sasa? Ishu iliyopo ni moja tu ndugu yangu. Hivi swala tulilofanya huoni kama tumeluzi mwanangu? Yaani uone tulipokosea. Tulipokosea sisi ni kumwacha yule binti akiwa hai, yani yule binti akiwa na maisha yake pale tumeluzi ndugu yangu. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu. Ah, kwa mimi ndo mapepe. Mimi mapepe. Yaani mimi ambaye nakuelekeza wewe tufanye hivi tufanye hivi, mimi nimekuwa mapepe. Nisikilize. Yaani sijui naluzi mwanangu, yani kama napagawa hivi kwa sababu mimi najua yani tulichokifanya pale ni usela na ni uuni, lakini ule uuni tuliofanya ndugu yangu, wakisema watufuatilie, mie ndani wewe ndani. So tutaongea uwanjani ndugu yangu. Mimi nakupanga sasa hivi yani, ili ujue kabisa kwamba tumezingua. Poa, nakupigia bwana. Nakupigia na hisi sijui nani huyo, sijui sister. Nakuja. Poa, nakucheki dada. Ongea mambo yake ati shubada shubada naye tunazinguana. Unarusha bwana. Wewe gonga gani? Na mara ngapi tunaongea sister kugonga gonga hivi zesheni bwana. Ah. Kwani ukiniita tu kistaarabu sina kusikia na kuelewa? Ah, unarusha bwana. Zesheni tunipange.
Kwa hiyo sasa unamkolomea nani? Na misigara yako unavutavuta misigara tu humu ndani. Wewe ukoje? Kwanza uko unaongea na nani kwenye simu?
Rafiki yangu.
Kwa hiyo siku hizi wewe na rafiki yako ndo mnaongea masuala ya mauaji.
Kwa hiyo sister, yani saizi kuna mipaka yani kwamba mimi nisiongee na wanangu mundani au tusiongee na wanangu issue yoyote kwamba unanisikilizia mlangoni, si ndio hivyo?
Ndo masuala ya mauaji. Kwa hiyo siku hizi nyinyi wauaji.
Wewe umesikia masuala ya mauaji mundani?
Kwa hiyo mimi chizi. Sijasikia vizuri ama?
Sikiliza bwana sister bwana. Mimi niko naongea na mwanangu. Au mauaji uliosikia wewe hizo ni kodi. Mimi nampa mwanangu kodi kwamba oya kuna kipengele fulani na fulani na fulani tufanye hivi. Sijazungumza masuala ya mauaji.
Kwa hiyo hayo ndo maisha uliyoyachagua.
Na maisha yangu.
Shule umekataa. Masigara, mapombe, uuni uuni. Mpaka saizi unaingia hadi kwenye uuaji sasa.
Sikia sister bwana, tusivunjiane heshima au sio? Mimi nakuheshimu na wewe niheshimu. Kila mtu ana chumba chake. Chumba chako, chumba changu. Zesheni zisiwepo. Tuheshimiane, tusivukiane mipaka na kuheshimu. Takuanza kutupigizana kelele tu hapa mwisho siku na kuvunjia. Wa sikia bwana. Wewe kama huwezi kukaa na mimi ndani niambie. Meno hapo kibao tu mimi siwezi kukaa nyumba na masimango na makelele. Taka tu tukoseane tu heshima baba sister.
Kwa hiyo yani wewe una wakili.
Wa sister nenda basi bwana. Mbona maana kama hivyo bwana? Ah.
Digala, Digala.
Mume wangu, vipi? Mbona ulivyotoka na unavyorudi ni vitu viwili tofauti? Kuna tatizo?
Wewe acha tu mke wangu. Hivi una taarifa gani hapa mtaa?
Sina taarifa zozote.
Huna taarifa kuwa Zuu amefariki?
Zuu? Zuu gani?
Si mdogo wake Digala?
Wewe mume wangu, hivi unajua unachokiongelea hapo ni kifo? Jana kutwa nzima nilikuwepo na Zuu dukani kwa Epi, tumecheka, tumefurahi. Afu isitoshe mume wangu, hapa mtaani nani asomjua Zuu? Mpaka leo afe tusisikie hata tetesi.
Hivi wewe ni mgeni kwa Digala?
Hapana,
Sasa huwezi amini, Digala Dumba amemzika mdogo wake peke yake. Mimi mwenyewe ndo nimeshuhudia kile kitendo.
maskini Digala.
Ila kuna kitu nahisi.
Kitu gani
Kidi na Msomali wanahusika katika hili.
wewe? Kidi mdogo wake Epi?
Yeah.
Kweli mazito. Alafu mume wangu, hilo swala limekuwa kama funzo sasa. Kila siku nakwambia hilo swala, marafiki zako mimi siwataki, sitaki kukuona nao. Umeona alichokifanya sasa?
Sasa mke wangu, mimi nitafanyaje? Unajua kwamba sina kazi na wale ndio washikaji zangu ambao wananipa mimi madili mke wangu.
Tatizo lako mume wangu, wewe unisikilizi, nisikilizeje japo kidogo. Unaona sasa kilichotokea? Salio sina. Ngoja naenda dukani kwa Epi.
Unaenda?
Epi.
Vipi, mbona unanitisha?
Zuu amefariki.
Wewe acha utani. Inawezekanaje sasa?
Epi, mimi nisha kudanganya kitu, afu taarifa yenyewe ni ya msiba.
Jamani, jana si tulikuwa naye tu hapa na hapa kwenyewe nimekaa nasubiri na kusubiria wewe au yeye.
Mume wangu ndo amenipa hizo taarifa, na mbaya zaidi inavyosemekana kifo cha Zuu kimesababishwa na mdogo wako Kidi na mwenzie Msomali.
Kidi na Msomali.
Wewe sijui ulidondoshoga na wazazi. Haya, unakurupuka unaenda wapi huko?
Yaani hapa nilipo nikwambie tu ukweli, kichwa changu hakipo sawa. Kichwa changu ukikigusa kabisa hivi ni cha moto, kwa sababu kila nikiangalia naona kama vile watu wamechukua vifuu, wamechukua na makaa ya mawe, wanapika makande kwenye kichwa changu. Kichwa kimekuwa cha moto.
Oe, Chandimu, ujue movie za Kihindi zinakuharibu wewe. Movie za Kihindi zinakuharibu. Unaenda unaangalia midubusha yako huko, unaona basi kila mtu ambaye unakutana naye mnafanya vituko, sio?
Unajua wewe unaweza ukaona kama vile ni movie ndo zinaniharibu ama vilevi vinaniharibu, lakini usichokijua hii dunia sasa hivi, laiti kama ingekuwa ni gari, mimi ningemuomba dereva nishuke,
Una maana gani?
kwa sababu hii dunia tusipoangalia katika kizazi ambacho kitaangamizwa na moto ama maji, ni hichi cha kwetu. Mambo yamekuwa hivi, hii dunia sasa hivi imekula pafu ya skanka. Naona kabisa dunia sasa hivi imekula shoti ya dabu kiki, dunia ni ya moto, haipoi, watu washauana huko.
Wewe bwana, mimi nitakuzibua sasa. Hebu ingia.
Kidi na mwenzake Msomali wameua
Wewe vipi wewe?
tena, wamemuua mdogo wake Digala Dumba.
Hivi unajua kuwa unazungumzia kifo mzee? Unajua kuwa unazungumzia uhai wa mtu ambao umetoka? Yaani kirahisi rahisi unaropoka ropoka tu, angalia kwamba huku kuna mtu au kuna mtu gani au kuna mtu gani. Je, haya hizo taarifa labda umezileta kwangu. Mimi ni askari.
Wewe bwana, wewe tulia bwana, wewe upate wapi uaskari wewe? Mweusi kala mpya. Una uaskari gani wewe? Na wewe nikwambie tu, Kamugisha, wewe ungekuwa askari, ungekuwa mchawi, ungekuwa mwanajeshi, hata malaika mimi nisingekuogopa wewe. Na ndio maana naweza kukwambia chochote, everything can say.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hili swala mimi alinihusu. Na unavyosema huyo bwana mkubwa, toka nifike katika mtaa sijawahi kuona hata lipsi yake tu inainuka hivi kuzungumza neno lolote. Hivyo basi kwenye huu msara mimi sipo. Cha mwisho baba, punguza uchangamfu. Haya maneno kono unaropoka ropoka kama umepaza sauti wewe ndo unasambaza taarifa hizi, utakuja kukamatwa dogo. Haya, njoo, njoo nikwambie rafiki yangu. Njoo, punguza uchangamfu.
Wewe sio huko huko.
Eh?
Huko.
Niko naenda huko eh? Punguza uchangamfu mdogo wangu.
Unajua bwana huyu katoka Bukoba huyu ana hata Christmas tano. Wewe kavaa traki, kala na shati la vifungo kana naenda kanisani. Jamani, pale alipo hana hata kazi ya kufanya mjini anazurura zurura tu. Wana tunaongea vitu vya moyoni yeye anatuklachi. Wewe Kamugisha wewe.
Kaka, hivi ya maisha mwisho wake ni lini? Maana upo kama mdudu, huzungumzi na yoyote hapa mtaani. Yaani nafikia hatua mpaka watu wote wanakuogopa.
Huu mwaka mzima wote ulikuwa wapi? Ulishawahi kukosa ada?
Hapana.
Chakula?
Sijawahi kukosa.
Kama una mahitaji yako muhimu yote, jaribu kuniambia mapema kabla shule haijafunguliwa.
Pole sana bro. Natambua hali unayoipitia kwa sasa brother. Lakini yote hayo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mbali na hayo bro, mimi natambua wote waliohusika na kifo cha dada yako. Na wako hapa hapa kijijini. Na hapa hapa kwenye mtaa wetu huu. Sasa bro, zamani nikuombe kitu hiki kimoja tu. Naomba usijichukulie sheria mkononi bro. Na mimi nakuahidi brother, na mimi nitakuwa shahidi wako wa kwanza mahakamani kuhakikisha unapata haki yako mahakamani. Sasa naomba kuacha.
Vipi mwanangu? Waishu nini mzee? Yaani unachotaka si tunazungumza ndugu yangu.
Anazungumzika.
Wanaumia mwanangu. Sikiliza mwanangu. Oh, kama mimi nimekukosea, oh, si mtoto kiume. Sio mtoto wa kiume tunazungumza ndugu yangu.
Ongea hata kidogo mzee.
Oh, usinesenese mzee, unaniumiza babu. Ah, dadi, kama kutupiga ushatupiga sana mzee wangu. Iko unachotaka ukifanya hapo nakosea ndugu yangu. Sio mwanangu, unataka kutuchoma ndugu yangu. Ah, kaka usifanye vitu kama hivyo ndugu yangu. Mbona yote anaongeleka?
Bana si binadamu, bana huo moto ujue bana.
Ah, blaza wa moto. Faza moto bwana.
Ndo zinafanya ukafanya maamuzi ambayo yaso kichwa wala miguu, naozea segerea.